Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Asante sana wana ukuu wa Mwafrika, asante sana wana IBM Channel, asante sana wana MBM Channel wa baba wa kivita. Basi na historia ya dunia. Lakini mwanzo kabisa katika chambuzi zangu mbalimbali, mwanzo kabisa basi tukiwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, tulijaribu kuzungumza kwamba kile kitakachokuja kutokea baadaye. Na makala hiyo ni kwamba niliandika makala hiyo mwezi wa 3, mwezi wa 4, ya kwamba Marekani anawaingiza Umoja wa Ulaya kwenye mkenge. Marekani anawaingiza Umoja wa Ulaya kwenye mkenge. Unajua ukiwa na uchumi mkubwa, hata kama kuna sekeseke, hata kama kuna shida za hapo na pale, ndio uchumi wako utayumba, lakini hauta experience hali ngumu zaidi kulinganisha na wale ambao wana uchumi mdogo. Na kingine ni wazi kwamba utakumbuka pia Urusi mwezi wa 5 2022 alisema nini? Kwa sababu historia ni mwalimu mzuri sana, inatukumbusha mambo mengi sana. Ndio maana mtu asiyefahamu historia yake basi hawezi kusonga mbele, basi hawezi kuchukua hatua, basi hawezi kujituma. Mwisho wa siku ataishia kudanganya watu. Kwa hiyo tunafanya flashback ya nyuma kidogo. Mwezi wa 5 Urusi alisema kwamba cha kwanza kabisa Umoja wa Ulaya ulimwekea vikwazo punde tu Urusi alipovamia Ukraine. Umoja wa Ulaya ulimwekea vikwazo Urusi, Marekani ulimwekea vikwazo Urusi, na baadhi ya vinchi vidogo vidogo pia vikajifanya vinamwekea vikwazo Urusi. Lakini baadaye kidogo kauli ambayo alikuja nayo Urusi, maana vile vilikuwa ni vikwazo vya ghafla, vikwazo ambavyo Urusi vilikuwa ni vikwazo vya ghafla na vikwazo vigumu mno, kwamba kwa kiongozi ambaye ni mpuuzi, kwamba kwa kiongozi ambaye hayuko makini, kwa kiongozi ambaye hawafahamu vizuri maadui zake, basi tunavyoongea sasa hivi Urusi ingekuwa tayari ipo dilema. Urusi ingekuwa tayari imeshaanguka. Urusi ingekuwa tayari haifai, na Vladimir Putin ingekuwa tayari amekwisha ondolewa madarakani, na nchi tayari huenda ingeshavamiwa na manyang'au. Lakini kwa sababu Urusi inaongozwa na mtu ambaye ni jasiri, inaongozwa na mtu ambaye ni mwenye akili nyingi, inaongozwa na Vladimir Putin mtata, jasusi wa zamani wa KGB, inaongozwa na mtakatifu wa vita kama alivyosema Ramadhani Kadyrov wa Chechnya kwamba Urusi ni mtakatifu wa vita. Kwa akili kubwa ya Urusi imefanikiwa kushinda vita, vita vya kiuchumi, imefanikiwa kushinda vita vya vikwazo. Kwa Urusi amefanikiwa kusimama kidete na akawanyoosha maadui zake. Alisema kwamba Urusi haiwezi kutengwa, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuitenga Urusi. Anasema hakuna, anasema Umoja wa Ulaya hata ufanyeje hawezi kuitenga Urusi. Tukajua labda ni propaganda ama ni maneno tu, kumbe wenzetu hawaishi kwa maneno, wenzetu wanaishi kwa vitendo zaidi. Wenzetu hawaishi kwa maneno, Urusi wao ni vitendo zaidi. Basi tukaona amepanga mambo yake, amepangua, amepanga mambo yake, amepangua. Kumbe Urusi yeye yuko mbele ya muda. Urusi yuko mbele ya muda. Kwa hiyo juzi hapa mwezi wa 12 hapa, nani mtaalamu huyu, kiongozi mkuu kabisa aliyewahi kuwa kiongozi wa Urusi pia, Dmitry Medvedev, rafiki kindakindaki wa Urusi, kiongozi wa ngazi za juu kabisa ulinzi na usalama nchini Urusi, alitoa utabiri wake kabambe. Alisema kwamba kuanzia tarehe 1 alisema kuanzia tarehe 1 2023 uchumi wa dunia utayumba na bei ya gesi itapanda zaidi, Umoja wa Ulaya utagawanyika zaidi, Marekani haitakuwa ni mbaya zaidi. Na aliongea mengi sana, pamoja na baadhi ya mataifa kujitenga, pamoja na baadhi ya mataifa kuingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alitabiri vitu vingi, lakini pia Urusi baada tu ya Vladimir Putin kutangaza kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 basi atakuja na bei mpya, bei mpya ya gesi, bei mpya ya mafuta, bei mpya ya gesi na kwenye mafuta. Alivyosema tu hivyo, tayari uchumi wa dunia ukayumba. Hiyo ni 2022. Uchumi wa dunia ukayumba pap, mfumuko wa bei ukapanda pap. Mambo yakaharibika kwa sababu Ulaya hawakujiandaa, hawakutegemea kwamba itafika sehemu Urusi atapiga marufuku gesi yake. Hawakujiandaa wazungu, hawakujiandaa na mgogoro huu. Na ndio maana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi nimekuwa nikisema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia, kwa sababu ugomvi ambao ukuhusu utakugharimu. Sasa wao wakajifanya wana nguvu na nini kama kawaida yao. Kama kawaida yao wakaungana katika mambo yao, wakachukua silaha zao, wakachukua pesa zao, wakaenda kumsaidia Ukraine. Lakini Urusi mapema mwezi wa tatu, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 Urusi alitoa listi. Urusi alitoa listi ya mataifa 34. Urusi alitoa listi ya mataifa 34 ambayo yalisoma na Dmitry Peskov. Listi ya maadui wa Urusi. Kwa Urusi pale alipo yeye ana listi ya mataifa 34 ambayo mataifa hayo yeye anawachukulia kama maadui wa Urusi, ikiwa mataifa yote ya Umoja wa Ulaya isipokuwa Serbia tu na baadhi ya mataifa kama Hungary, lakini mataifa yote ya Umoja wa Ulaya, Canada, Australia, Marekani, wote hawa ni maadui wakubwa wa Urusi ambao wameandikwa kwa wino mweusi kwenye karatasi jeupe nchini Moscow. Na maadui hawa, isema maadui hawa lazima waonje moto wa jiwe. Lazima waonje moto wa jiwe. Mwisho wa siku ni wazi kwamba mambo yakawa magumu mno. Wanapanga, Urusi anapanga zaidi. Wanapanga, Urusi anapanga zaidi. Wanapanga, kumbe Urusi alishapanga zamani sana. Sasa the society is collapsing. Kuanguka kwa jamii katika mwaka 2019, mwaka 2020, 21, 22, sasa hivi 2023 ndio tunashuhudia kuanguka kwa ulimwengu, kuanguka kwa dunia, kuanguka kiuchumi, kuanguka kisiasa, kijamii, kuanguka kwa dunia. Sasa hivi tupo katika total crackdown. We are in the total crackdown situation. Dunia inaanguka sasa, inaanguka kwa kipindi cha miaka 10 dunia inaanguka. Wale wenye nguvu, wale wenye nguvu ya kiuchumi, wale wenye akili ya kiuchumi, wale wenye uwezo mkubwa wa kustabilize mambo watasurvive kipindi hiki. Mataifa yote ambayo yana nguvu, yenye uongozi legelege, yenye uchumi legelege, kipindi hiki hawawezi kusurvive kwa sababu tupo na kipindi ambapo uchumi wa dunia unaanguka, jamii nzima inaporomoka kwa kiwango kikubwa. Lakini sababu kubwa ya msingi ni COVID-19. COVID-19 sababu kubwa sana ya msingi. Lakini pia sababu nyingine kubwa sio tu COVID-19, ni vita vya Urusi na Ukraine. Wamemchokoza ama Urusi na Marekani, ama Urusi na Umoja, kwa sababu Urusi hapigani peke yake. Urusi anapigana mataifa zaidi ya 40. Urusi anapambana mataifa zaidi ya 40. Kwa moja sababu kubwa hiyo. Na Urusi yeye sababu kubwa, sababu Urusi ni mzalishaji mkubwa wa gesi, mkubwa wa mafuta, mkubwa wa nafaka, mkubwa wa vitu mbalimbali, ni Urusi huyo. Sasa amepiga pini, amesema sasa hivi hafanyi biashara na maadui zake. Ndio ile kauli ya kwamba adui yako muombee njaa. Asante wanazengo, asante Wakurungwa. Kitabu chenu basi cha baba, kitabu chenu basi cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni. Kitabu chenu cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima shilingi 25,000. Na kitabu chenu pia cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima ambaye ni shilingi 30,000. Utapiga namba ndugu yangu 0762 15 50 25. Utapiga namba 0762 15 50 25. Kwa hiyo bado mambo ni magumu huko barani Ulaya. Sasa utabiri wa Benki ya Dunia Umesema kwamba ifikapo mwaka huu 2023 hali itakuwa mbaya zaidi kuliko 2022. Ni kweli, kwa sababu mataifa mengi ya Ulaya hayakujiandaa, na mataifa ya Ulaya itawachukua zaidi ya miaka 3 mpaka miaka 5 to stabilize the economy, to sustain the economy. Na mpaka sasa hivi European economy bado ni uchumi ni mbaya, na hawajui sasa hivi wafanyeje, wanahangaika huku na kule, wajaribu kupambana huku na kule, lakini bado Urusi walimtegemea sana. Bado Urusi walimtegemea sana kwenye mambo mengi sana. Sasa uchumi wao unakufa, na Benki ya Dunia ama IMF wameonya, lakini mimi Mpoki Buya nilionya kabla, kama mnakumbuka kwamba yajayo hayafurahishi. Santiago utakuwa unakumbuka kwamba yajayo hayafurahishi. Utakumbuka Isa Best Mwakilembe ya kwamba yajayo hayafurahishi. Na rafiki yetu mmoja mdau mkubwa kwa jina Joyce amekuwa akitufuata kwa muda mrefu sana. Yajayo yatakushangaza ama yajayo yatatushangaza, hayafurahishi hata kidogo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mambo ni magumu. Wamesema kwamba nusu ya dunia, hiyo ni Benki ya Dunia hiyo, nusu ya dunia, nusu ya dunia yote tutakuwa tunaingia ama tupo kwenye recession. Nusu ya dunia tunaingia kwenye recession. Kwa maana kwamba tunaingia kwenye mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, tunaingia ama nusu ya dunia inakwenda kufilisika. Nusu ya dunia inakwenda kufilisika. Kwa maana kwamba na sababu kubwa ni vita vya Urusi na Ukraine. Na bado wazungu wameendelea kukaza kamba, bado wanaendelea kupambana na Urusi, lakini bado Urusi anaendelea kutunyoosha, sababu yeye sasa hivi na mwenye kauli, mwenye uwezo wa kusema inatosha, mwenye uwezo wa kusema inatosha, mwenye uwezo wa kusitisha, wa kuzuia mtikisiko wa kiuchumi ama anguko la jamii ama uhaba wa chakula na mafuta na gesi, mwenye uwezo huo sio mwingine ni Vladimir Putin pekee. Sasa wazungu wanajaribu kupambana, eti wajaribu kupambana ili wamuondoe madarakani, lakini kadri vita vinavyozidi kuendelea ndivyo hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Ndivyo hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Wanaozidi kumsupport Ukraine, wanaozidi kukaza wazungu, kadri wanavyozidi kupambana na Urusi ndivyo Urusi anazidi kukaza zaidi. Tunahitaji kiongozi makini, kiongozi mwenye utashi, kiongozi mwenye haiba ya ujamaa. Nchi tusipokuwa makini kama nchi, kama taifa la Tanzania na mataifa mengine yote Afrika, tutakwenda kushuhudia tunaingia kwenye hali mbaya zaidi kwa sababu ya vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu ya zero COVID policy, na kwa sababu ya COVID-19 ambayo ndio uko China, kwa sababu ya mataifa makubwa yanavutana mno, mataifa makubwa yanavutana mno, na kuvutana vutana huku mataifa makubwa kunapelekea mataifa maskini, mataifa madogo madogo huku tusage na meno, tuteseke, tuangalie, sababu tuna uchumi wa kwenye magazeti. Uchumi wa Afrika ni uchumi wa kwenye magazeti, hatuna uchumi unaoeleweka. Kwa tunapopitia changamoto nyingi kubwa kama hizi, tunafikia hatua ya kuteseka vibaya mno. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana wababe wa kivita na historia ya dunia.